Karibu sana tuweze kukuhabarisha ndani ya Hotmix, ikiwa ni Jumatatu kwa Watanzania ni majonzi, tukiwaaga watoto 32, walimu wawili na dereva mmoja katika shule ya Lucky Vincent kule mkoani Arusha. Ni tukio lililotokea katika mkoa wa Arusha siku ya Jumamosi, lakini leo watoto wale wameagwa rasmi. Ni kati ya moja ya habari ambazo tunakuletea kwa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi, nitakusomea habari zetu za kitaifa. Elkunda Matero anakuja na biashara na uchumi. Juma Idi habari zetu za michezo, na Samson Chazi atakuwepo kwenye mjadala wa siku hii ya leo. Tunakukaribisha sana. Na tunaanzia na habari yetu kutokea kule jijini Arusha. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan leo ameongoza maelfu ya wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani katika kuaga miili ya wanafunzi 32, walimu wawili pamoja na dereva mmoja wa shule ya Lucky Vincent iliyopo jijini Arusha waliopata ajali katika eneo la Rotia wilayani Karatu mkoani Arusha. Samson Chazi ana taarifa zaidi.
Rambirambi kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kuwa taifa limewapoteza vijana ambao hawana hatia na wakiwa na malengo makubwa kwa ajili ya familia zao na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Suluhu amesema kuwa tukio hilo limeifumbua macho serikali ambayo inatakiwa kufanya marekebisho ya mambo mengi ikiwemo ya sheria za usalama barabarani ambayo husababisha maafa kama yaliyojitokeza. Aidha, Mheshimiwa Samia ametumia fursa hiyo kuwataka madereva wa magari ya abiria kuwa waadilifu na kuwa makini barabarani kwa kufuata sheria zote, lakini amevitaka vyombo vya usalama barabarani kusimamia sheria hizo kwa ukamilifu.
Ndugu zangu wa Tanzania, naomba pia nitambue uwepo wa madaktari wetu, kwa sababu ajali ilipotokea mbele yao kulikuwa na gari la watalii. Watalii wale imetokea kuwa ni watalii madaktari bingwa kutoka shirika la STEM kutoka Marekani. Madaktari wale walitusaidia pale wakati wa ajali, lakini pia wanasaidia sasa hivi hospitali. Na kwa wale majeruhi zetu watatu waliobakia, madaktari hawa wamejitolea hata kuwapa matibabu ikibidi nje ya nchi. Naomba wasimame na tuwatambue. Tunawashukuru sana. Ndugu zangu, mabibi na mabwana,
Naomba nitumie nafasi hii kupaza sauti yangu kuwaomba sana ndugu zangu madereva kuwa waadilifu na kuwa makini wanapokuwa barabarani. Serikali yetu inapiga vita utumiaji wa vilevi wakati unapoendesha. Tunapiga vita madawa ya kulevya, kwani tunajua hii ni sababu moja kubwa inayoleta hasara za namna hii. Lakini vile vile kwa upande wetu serikali, nasema tutajitahidi kuweka vizuri alama za barabarani, lakini na usalama wa barabarani ili kuepuka maafa ya namna hii.
Mtazamaji, ni taarifa ikitokea kule jijini Arusha, lakini viongozi mbalimbali wa kiserikali na taasisi ya ndani na nje akiwemo kaimu jaji mkuu Profesa Ibrahim Juma na Profesa Ibrahim Juma wamehudhuria katika kuaga miili ya watoto hao katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid Karume jijini Arusha, ambapo tukio la kuaga miili hiyo ilifanyika. Pia viongozi wa dini mbalimbali walikuwepo na kueleza kwamba tusione tukio hili kama tumepata zahama au tumepata shida katika kulipokea. Ni mipango ya Mungu na Mungu ana sababu ya kutuunganisha Watanzania. Ilikuwa ni kati ya maneno ya viongozi wa dini. Bwana ametwaa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe.
Wamehudhuria katika kuaga miili ya watoto hao katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid Karume jijini Arusha, ambapo tukio la kuiaga miili hiyo limefanyika. Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai alieleza wabunge kuwa amepokea pendekezo hilo la kutoa posho za leo kama rambirambi kutoka kwa pande zote za wabunge, na baada ya wabunge hao kuridhia, akaeleza kuwa fedha hizo zitagawiwa kwa usawa kwa familia za wafiwa wote. Kwa uamuzi huo wa kutoa posho za siku ya leo, Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamechangia rambirambi ya kiasi cha shilingi milioni 86, huku ofisi ya Bunge ikitoa shilingi milioni 14 na kufanya jumla kuwa shilingi milioni 100.
Tumuombe Mwenyezi Mungu sana awalinde wazazi na walezi wa watoto hawa na nchi kwa jumla, aiepushe na majanga haya. Maombi yetu makubwa kwetu sisi tutayatoa kwa ajili ya wazazi waliopoteza watoto hawa.
Na pia tunatoa pole na rambirambi kwa serikali yetu ya mkoa kwa msiba huu mkuu uliotukia hapa Arusha, lakini zaidi hasa ni sala ambayo tunaitoa kwake Mwenyezi Mungu.
Tutafakari amani yetu, tutafakari ushirikiano wetu kupitia maamuzi ya Mwenyezi Mungu kuzitoa roho za wapendwa wetu watoto, wapendwa wetu walimu katika ajali iliyotokea kule Karatu.
Nichukue nafasi hii, ndugu makamu wa rais, kuwapa pole wazazi na wanajumuiya, kuwapa pole viongozi wa mkoa wa Arusha, kuwapa pole wanajumuiya wa shule iliyopata msiba huu mkubwa.
Going into the future, we all need to spend more time reflecting hard on school transport and the
Mtazamaji, tukuombe radhi kidogo kwa kuingiliana kwa picha, lakini hao walikuwa katika habari bado ile ya kwanza ambako Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu alipowaongoza maelfu kuaga miili ya wanafunzi wa shule ya Lucky Vincent. Lakini hapo baadaye mambo yakiwa sawa, tutakuletea taarifa kuhusiana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuridhia kwa kauli moja pendekezo la kutoa posho zao za siku hii ya leo kama rambirambi kwa vifo vya wanafunzi hawa, walimu wawili pamoja na dereva wa shule ya Lucky Vincent. Na bado tunaendelea na taarifa zetu za kitaifa, na sasa tunarudi hapa jijini Dar es Salaam. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga amesema Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini Jacob Zuma atafanya ziara ya kitaifa ya siku 3 nchini Tanzania kuanzia tarehe 10 hadi 12 mwezi huu na ataambatana na wafanyabiashara wa nchi hiyo takribani 80. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Katibu Mkuu wa Afrika Kusini na wa Tanzania, ambao ni mkutano wa kwanza wa tume ya mashirikiano ya marais BNC.
Afrika Kusini ni mdau mkubwa tayari katika uwekezaji. Katika miaka michache tu, tuchukue tangu mwaka 2007 mpaka leo mwaka 2016, 17, Afrika Kusini imewekeza katika miradi isiyopungua 225 ndani ya nchi hii. Huo ni uwekezaji. Na katika hilo tunapata nafasi ya kutoa ajira kwa watu wasiopungua 29,000 wa Tanzania. Na pesa ambazo zinawekezwa zinaongezeka mwaka hadi mwaka.
Amesema kuwa wakati wa mkutano wa tume pamoja na marais hao, mikataba inayotarajiwa kutiwa saini ni pamoja na hati ya makubaliano ya ushirikiano katika masuala ya bayoanuai, hati ya makubaliano katika sekta ya maji, hati ya makubaliano katika sekta ya uchukuzi, kamisheni ya pamoja ushirikiano JPC na tume ya pamoja ushirikiano BNC ambayo inashirikisha marais wa nchi zote mbili. Dr. Mahiga amesema kuna mikataba mingine inaendelea kufanyiwa kazi na mara baada itakapokamilika.
Asante mtazamaji kuendelea kuwa na sisi. Kumbuka taarifa hizi unazipata kupitia tovuti yetu EATV.tv, na usisahau kulike, kushare taarifa mbalimbali ikiwemo pia kwa watoto waliopoteza maisha, watoto wa Lucky Vincent kule mkoani Arusha wapatao 32, walimu wawili na dereva, katika ukurasa wetu wa Facebook wa EATV.tv, na sisi tutasoma comment yako na pia itakuwa ina maana zaidi. Bado tuko katika habari zetu za kitaifa. Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Rais Profesa Faustine Kamuzora amesema serikali imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kutokomeza matumizi ya mifuko ya plastiki na kuwataka wadau kuunga mkono jitihada za serikali ili kupunguza madhara yake. Oliva Nyeriga na taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo imetolewa na Profesa Kamuzora kwenye mahojiano maalum na Hotmix na kusema kuwa matumizi ya mifuko ya plastiki yana madhara makubwa kiafya na kimazingira, hivyo ni jukumu la kila jamii kuepuka matumizi yake. Aidha, Profesa Kamuzora amesema katazo la Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ya kusitisha matumizi ya pombe za viroba limesaidia kuchangia kwa kiasi kikubwa kutokomeza mifuko hiyo ambayo ilikuwa ni chanzo cha uharibifu wa mazingira.
Kadiri tunavyoendelea kulishughulikia tunaweza tukaenda na wao kuona wao wanalifanyaje, lakini ukizingatia kwamba kwa nusu au sehemu ya hiyo mifuko ambayo ilikuwa inatumika ovyo kwenye mambo ya viroba, unajua kwamba angalau kipande cha mifuko ya plastiki iliyokuwa inazagaa kutokana na uuzaji ovyo wa viroba, hiyo hatuhitaji tuseme kujifunza kutoka mahali pengine, ni kwamba tumeamua na tumetekeleza. Nafikiri na sasa hivi angalau huo uchafuzi uliokuwa unatokana na unywaji wa ovyo wa viroba, nadhani huo sasa hivi umepungua. Asante sana.
Amesema kuwa Tanzania inaendelea kupata uzoefu kutoka nchi rafiki zilizopiga hatua kiteknolojia na kuingia mikataba mbalimbali ya utunzaji mazingira ili kupunguza uchafuzi wa mazingira duniani na kuzuia magonjwa ya milipuko na kulinda wawekezaji.
Mazingira, kuna baadhi ya vitu wako mbele zaidi yetu, kwa hiyo tunafikiria kwamba tunaweza kushirikiana katika swala zima la kuongeza uwezo wa wataalamu wetu na kuongeza uwezo wa wataalamu wao, ili kusudi wataalamu wetu waweze kukutana na kuweza kujadiliana na kuweza kuongezeana uwezo. Lakini kuna wao wana taasisi kubwa inayohusiana na mambo ya bioanuai, na kwa sababu mazingira ya Afrika Kusini na kwetu hayatofautiani sana, tunadhani na yenyewe wanaweza tukasaidiana. Kuna swala la jinsi management ya masuala ya hizi kingo zetu za bahari, ambao unakuta wao wana bahari ukingo mrefu na sisi sio, na kama tuna nusu yao. Kwa hiyo jinsi wanavyoweza kutunza hizo kingo za bahari, na sisi kuna vitu ambavyo tunaweza tukajifunza.
Ni ukamilisho wa habari zetu za kitaifa kwa siku ya leo, na mtazamaji unazipata habari hizi kupitia tovuti yetu eatv.tv. Na hivi sasa tuende katika Je Wajua ya siku hii ya leo.
Je, wajua? Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, watu milioni 1.25 hufa kwa ajali za barabarani kila mwaka, huku nchi zenye kipato cha chini zikiongoza kwa kuwa na vifo vingi. Je, wajua?
Mtazamaji, ni ukamilisho wa Je Wajua na fursa ya kuungana na Elkunda Machero kwa habari za biashara.
Asante sana Belinda Semtandi. Na sasa tuangazie mafunzo kwa ajili ya ujasiriamali. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DUDSM kimeandaa maonesho ya wiki moja ya tafiti zinazoonyesha jinsi ya ukuaji wa viwanda nchini pamoja na namna ya taifa kufikia uchumi wa kati. Lois Joseph ametuandalia taarifa inayofafanua zaidi.
Akiongea na vyombo mbalimbali juu ya wiki ya tafiti, naibu makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam Profesa Cuthbert Kimambo amesema kuwa maonyesho hayo ni moja ya namna bora itakayotoa mtazamo wa jinsi ya kufikia Tanzania ya viwanda ambayo wananchi wake kwa pamoja wataweza kushiriki katika uzalishaji mali na kumiliki uchumi wao kwa njia ya uzalishaji. Katika maonyesho hayo, wanafunzi wa vyuo vikuu, taasisi na mashirika mbalimbali ya kitaaluma watapata fursa ya kutoa mwelekeo wa tafiti ambao utaonyesha namna bora ya kufikia Tanzania yenye viwanda na kufikia uchumi wa kati.
Kutuwezesha kuwafikishia wananchi na wadau mbalimbali matokeo ya tafiti zetu ambazo tunazifanya ambazo ni nyingi, ili waweze kuzitumia katika shughuli zao na za uzalishaji mali, za huduma za jamii na kadhalika, ili kuboresha maisha yao.
Lakini pia ni nafasi ya pekee ambayo tunatoa kwa wadau wote au yeyote yule ambaye ana nia njema ya kutaka kusaidia juhudi zetu za utafiti, aidha kusaidia watafiti kufanya tafiti zaidi au kusaidia hao watafiti au wanafunzi ambao wana matokeo yao ya utafiti au ya ubunifu.
Aidha, Profesa Kimambo amesema kwa sasa Tanzania inajikita katika ukuaji wa viwanda, hivyo ni jukumu la wataaluma kuhakikisha kuwa wanachangia kikamilifu kusogeza mbele azma ya serikali sambamba na kuandaa vijana wenye uwezo wa kujiajiri na kushiriki kikamilifu katika ukuaji wa viwanda.
Watakuwa wanaelezea au wanajaribu kutoa changamoto kuhusu nini kiwe au ni mchango wa wadau mbalimbali. Kama ni serikali watasema na watasema ni nini, na sisi tumejilenga zaidi kama chuo. Kwa hiyo tunataka sisi tujue, tuweze kufahamu zaidi vizuri na kuwafahamisha wao ni mchango gani ambao sisi kama chuo tunaweza kuendelea kutoa ili kuboresha huduma yetu katika kuunga mkono na kuendeleza hiyo ajenda ya viwanda na uchumi wa kati na hiyo.
Na tukigeukia katika sekta ya taasisi za kifedha, Benki Kuu ya Tanzania BOT imefuta leseni ya biashara ya kibenki iliyokuwa ya FBME Bank Limited kufuatia shauri lililofunguliwa katika mahakama moja nchini Marekani, shauri ambalo maamuzi yake yameizuia benki hiyo kufanya miamala ya kimataifa. Shauri hilo lilitokana na madai kwamba benki ya FBME imekuwa ikifanya miamala ya kutakatisha fedha na hivyo haikidhi kuendelea kufanya miamala kwa kutumia mfumo wa kifedha wa Marekani, yani Financial Crimes Enforcement Network au kwa kifupi FNCE. Joranje Samuel ameandaa taarifa inayofafanua zaidi.
Kufuatia uamuzi huo, Benki Kuu imeiteua Bodi ya Bima ya Amana kuwa mfilisi ambaye atasimamia maslahi ya waliokuwa wateja wa FBME kwa mujibu wa sheria zinazosimamia ufilisi na fidia, kama anavyoeleza mkurugenzi wa bodi hiyo Bwana Emmanuel Boaz.
Sasa hapa ndipo inapofikia kwamba hao wateja katika mazingira kama haya yaliyojitokeza wanatakiwa walipwe fidia. Sasa fidia hiyo ina viwango vyake kwa mujibu wa sheria. Sasa hilo linaweza likafanyika tutakapokamilisha zoezi la kukabidhiana na kufanya tathmini ya kila mmoja, taarifa zake na usahihi wake, alikuwa na kiasi gani kimebaki pale, na yeye mwenyewe kama hadaiwi na hiyo benki. Tukishapata hivyo viwango tunaweza kuwalipa wale kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili inafuata sasa kujua kwamba benki hii ilikuwa na mali kiasi gani na ilikuwa na dhima kiasi gani.
Wakati huo huo, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetoa taarifa kuhusu mfumuko wa bei, taarifa inayoonyesha kwamba mfumuko wa bei umebakia katika kiwango cha asilimia 6.4, kiwango ambacho ni cha chini ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika Mashariki.
Ukiona mfumuko wa bei umekuwa hali ile ile, matumaini yetu ni makubwa kwamba inawezekana ukaanza kushuka, maana kasi yake haiendi mbele, na maana sasa hivi inaanza kuonyesha dalili kwamba inaweza ikashuka. Tuangalie thamani ya shilingi yetu ya uwezo wa kununua bidhaa na huduma mbalimbali. Kwa mwezi Aprili shilingi yetu 100 ukianzia mwezi Desemba 2015 tulipofanya marejeo umefikia shilingi 91 na senti 71 mwezi Aprili 2017. Ikilinganishwa mwezi uliopita, kama mnakumbuka, ilikuwa shilingi 92 na senti 21.
Taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Elikunda Materu. Belinda Semtandi, tunaambiwa fahari ya nchi ni vijana wake, na sasa tunayo taarifa hii ambayo imehuzunisha taifa kwa ujumla, lakini bado tunazidi kusonga mbele kwa kuwa tukijua kwamba kila mmoja ni msafiri katika dunia hii.
Ni kweli Elkunda, na umenitaarifu tu kwanza, pole, umepoteza pia ndugu na wewe.
Ya, yupo ndugu anaitwa Neema Njau.
Na zaidi pole kwa familia. Ukiangalia leo mzazi anashindwa kuamini kwamba mtoto wake ambaye amempeleka shuleni na alikuwa boarding. Tunajua mtoto akienda boarding labda visiting day, labda itokee likizo, Na kuna wengine kama darasa la saba utaambiwa likizo iwe fupi ili waweze, wengine hawaendi likizo kwa sababu ya mitihani ya moko na mtihani wa taifa ambao wangefanya mwezi wa 9.
Naam.
Kwa hiyo ni pigo kwa taifa na inahuzunisha kiukweli.
Ni kweli.
Tanzania tokea taarifa hizi tuzipokee, kila mzazi ameguswa na anaumia kifuani kwake.
Na kweli taarifa hii mimi nakumbuka nilikuwa katika chumba cha habari siku ya Jumamosi napata taarifa hii, na wakati tunazungumza na Kamanda Charles Mkumbo tunamuuliza anavyosema wamefariki 30, unamuuliza au 30 ndio majeruhi ama maana unaangalia idadi ni kubwa hivi.
Unaangalia idadi ni kubwa.
Na tulipata taarifa huyo ni jirani tu katika maeneo kule ninapotoka, anaitwa Neema Njau nadhani maeneo ya kule.
Okay. Pole, pole sana. Lakini pia kwa upande mwingine ni wakati sasa hivi wa vyombo vya usafiri vya wanafunzi kuwa na mikanda ambayo inafanya kazi kama mabasi ya mikoani tunavyofunga mikanda.
Ni kweli
Kuna habari ITV waliwahi kurusha watoto wa shule ya hapo katikati ya mji jijini Dar es Salaam, nimesahau jina lake, lakini walionekana wako wengi katika Noa. Noa inabeba watu 16, lakini walikuwa zaidi ya 16 wale watoto wakiwa wengine nyuma ya buti.
zaidi.
Unaikumbuka ile habari tulionyeshwa hapa.
Nakumbuka ilikuwa taarifa
Kwa hiyo hivi ni vitu Wizara ya Elimu, wakaguzi wa shule waendelee katika hizi shule pia waangalie. Ni wakati sasa tukio hili linatupa fundisho. Lakini pia ukirudi kwa upande mwingine kwa viongozi wa dini, walikuwa wengi sana, wametoa maneno yao mengi. Ukiwasikiliza wanazungumza kwamba watoto hao wametuunganisha. Ni kweli ukiangalia toka tukio hili kila mtu ameguswa, limeturudisha Tanzania pamoja.
lina na kuzungumzia
Lakini tusirudishwe tu kwa sababu ya matatizo, bali tuendelee kushikamana zaidi.
na ukiangalia kwa sasa hivi matukio mengi ya ajali sasa yameanza kuripotiwa na nini, lakini kumekuwepo pia na upotoshaji kuhusiana na taarifa mbalimbali kuhusiana na matukio ya ajali ambazo zinatokea.
Na picha, na hasa picha na picha zisizofaa zimekuwa zikirushwa. Huwezi ukarusha mtu ambaye amefariki dunia akiwa hajahifadhiwa vizuri, ukarusha katika mitandao, ukarusha kwenye vyombo vya habari.
Ni kweli haifuati maadili.
Kwa hiyo pia ni changamoto pia kwa tasnia ya habari kujirekebisha, na hili limetokea katika tukio hili la Arusha.
Yeah.
Asante sana Elkunda.
Asante Belina.
Na mtazamaji, tukiwa tumekamilisha habari zetu za kitaifa pamoja na biashara na uchumi, hivi sasa mapumziko mafupi. Juma Idi anakuja na habari zetu za michezo, usiondoke.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi. Tuanze na habari za michezo kitaifa. Mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara hapo kesho utakaokutanisha mabingwa watetezi wa ligi hiyo Yanga dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa Kagera Sugar Ali Jangalu amesema kikosi chake kipo tayari kwa ajili ya kupigania pointi 3 katika mchezo huo. Taarifa zaidi na Sport Head Fatma Rashidi.
Kocha Jangalo amesema ligi imekuwa na ushindani mkubwa kutokana na kila timu kuwa katika ubora, lakini kwa upande wake amejipanga kwa ajili ya kuhakikisha anashinda michezo yote iliyobakia.
Mimi nafikiria si maandalizi yetu yako vizuri sasa hivi, yani juzi nimetoka kucheza mechi na Ruvu Shooting Mabatini hapo na tumedraw kwa goli 1-1. Sasa hivi tumesawazisha dakika ya mwisho, na hapa sasa hivi yani tuko tayari sasa hivi kwa kucheza na timu ya Yanga kesho siku ya Jumanne katika uwanja wa Taifa. Ligi sasa hivi ina ushindani sasa hivi yani, kwa sababu sasa hivi yani kuna matokeo yanayokwenda sasa hivi yani kama mawili, kuna wengine wanatafuta ubingwa na kuna wengine wanatafuta nafasi ya kushuka sasa hivi yani. Kwa hiyo ligi bado ina ushindani sasa hivi. Mpaka sasa hivi hatujajua nani atashuka na nani atapata ubingwa sasa hivi yani, na nani wanayetafuta nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tano.
Naye mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga Salum Mkemi amesema wanaamini mchezo wa kesho utakuwa na ushindani, lakini ana imani na kikosi cha Yanga kwani lengo lao hasa ni kuhakikisha wanashinda mechi zote za nyumbani.
Tuna mechi Jumanne na Kagera, tuna mechi na Toto, tuna mechi na Mbeya City, alafu tunaenda kumaliza na Mbao. Nafikiri tukimaliza mechi zote za Dar es Salaam nne zote tukiwa tumeshinda, basi ubingwa utakuwa kwetu. Yanga ni timu kubwa, figisu figisu za nje ya uwanja tunaziweza sana, ni timu kubwa. Sisi naomba timu zote tuende tu uwanjani tukapambane. Uwanjani dakika 90 kama tunacheza fair play, waamuzi wako vizuri vizuri.
Kwingineko, katika kuelekea katika fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana AFCON nchini Gabon, mlinda mlango wa timu ya taifa ya vijana Tanzania Serengeti Boys amesema wapo tayari kwa ajili ya kupambana katika fainali zinazotarajiwa kuanza kutimua vumbi Mei 14 mwaka huu nchini Gabon. Taarifa zaidi na Sports Head Fatma Rashidi.
Mlinda mlango wa Serengeti Boys Ramadhani Kabwili amewataka Watanzania wote kuendelea kuwaunga mkono kwani wamejipanga kwa ajili ya kufanya vizuri katika fainali hizo na hatimaye kushiriki mashindano ya kombe la dunia nchini India.
Watanzania mimi nawaahidi wasivunjike moyo na sisi, Na waweze kuwapa ushirikiano TFF, kwa sababu TFF ndio wametulea sisi mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania, serikali wawe pamoja na sisi. Mimi naamini tunaenda India kwa nafasi nzuri tu, sio ya na Tanzania kama tulivyozoea. Mimi naamini tunaenda kushika nafasi ya kwanza zaidi.
Na mtazamaji wa Hot Mix, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi, lakini pia usikose kusikiliza kipindi cha Kipenga kupitia East Africa Radio kuanzia saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Lakini pia kwa niaba ya wanamichezo wote, mimi natoa pole pia kwa wanafunzi hao walioweza kufariki dunia katika ile shule ya St Vincent ya kule Karatu mkoani Arusha. Lakini pia kwa niaba yao na pia nashukuru sana kwa kuweza kusema kwamba wanamichezo wote wamepokea kifo hichi ama vifo hivi vya watoto. Shukrani sana, nikurudishe kwake Belinda Semtani.
Asante Elkunda Matero kwa taarifa za michezo na burudani kwa siku hii ya leo. Na mtazamaji, ni ukamilisho wa habari yetu kwa siku hii ya leo. Kumbuka Hotmix ni habari na mjadala. Hivi punde Samson Charles anakuja kwa mada yetu ya leo, msaada wa kisaikolojia kwa wafiwa, na zaidi tukiangazia tukio la kufariki kwa watoto 32, walimu wawili na dereva mmoja wa Lucky Vincent, shule hiko mkoani Arusha. Kwa endelea kuwa nasi na wewe uweze kuchangia, na katika ukurasa wetu wa Facebook pia endelea kulike na kushare na kuweka comment yako ambayo itakuwa ina maana katika kipindi kwa siku hii ya leo. Kutakie tu siku mwema. Naitwa Belinda Semtani.